Kudukua huwezi kukukwepa, kupo anytime unaweza kudukuliwa, na si kwamba eti unaota kwamba ndotoni kwamba bwana kesho nadukuliwa.
Kweli?
Hapana, inakuja tu ghafla kama kifo. Unaweza kushangaa akaunti yako imedukuliwa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na tahadhari. Tahadhari ni bora zaidi kuliko kuanza kupambana, kwa sababu unaweza kutumia fedha nyingi kurudisha akaunti yako, ama pengine usiweze kabisa, kwa sababu watu ambao wanarudisha hizo akaunti wanaombaga fedha nyingi sana.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Sasa jinsi ya kujidhibiti na hizo hali isiwe na kukuta mara kwa mara, kwanza inabidi ufahamu password yako.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakisahau password zao mara kwa mara. Unaweza kumuuliza mtu akaunti yake, password yake ni ipi, hakumbuki, kwa sababu alichukua alafu akaenda kusave sehemu, mara akawa ameshafuta, hakumbuki na wala hajali tena kurudisha, kwa sababu akijaribu kwenda kuchange password lazima uweke ile ya zamani.
Yeah.
Sasa akianza kuona ule usumbufu anaachana nayo, ina maana naendelea.
Mm.
Kitu cha kwanza inabidi ujue password yako, hakikisha unaijua, na kama umeisahau basi nenda kabadilishe.
Yeah.
Kuna option nyingi sana za kubadilisha bila kuwa na ile kumbukumbu ya password ya zamani.
Kweli eh?
Yes, kwa sababu namba uliyoitumia, hakikisha namba uliyoitumia kufungulia akaunti yako bado iko active. Kama haiko active, fanya mchakato wa kuibadilisha haraka sana. Lakini usiwe umeweka recovery number ama email moja. Hakikisha umeweka email mbili ama namba, uweke namba ya simu pamoja na email ambazo zote zinakuwa active, kwamba ikitokea changamoto yoyote kwenye akaunti yako unapata notification ya papo hapo ili uweze kufanya utaratibu wa kui protect akaunti yako pale pale. Lakini pia kitu kingine ni kwamba jitahidi tengeneza utaratibu wa kuwa unakagua zile user account, akaunti zako ambazo no, device ambazo zina miliki akaunti yako.
Mm.
Ina maana kwa mfano labda pengine kwenye akaunti yako umelogin kwenye laptop, umelogin kwenye desktop, lakini pia hata kwenye simu yako na tablet.
Mm.
Hakikisha unakuwa unaziangalia mara kwa mara. Inawezekana kuna device ikaongezeka bila wewe kujua, ama pengine kuna device ulikuwa umeiweka imelogin, alafu ile simu labda ukauza ama ukaibiwa, alafu ukaendelea kuiruhusu iendelee kuwa inasoma huku kwenye zile login devices.
Mm. Mm.
Hiyo pia inakuwa ni hatari, kwa sababu yule mtu akichukua simu yako kule anaweza kuendelea kuitumia akaunti yako bila wewe kujua.
Mm.
Kwa inabidi uwe una log out zile device ambazo huzitumii kwa wakati mwingine.
Kujua. Okay.
Lakini pia kuna kitu kingine, inabidi uhakikishe kwamba password yako unaibadilisha baada ya miezi mitatu. Jitahidi sana, baada ya miezi mitatu unabadilisha password yako.
Kila miezi mitatu.
Sio password umeiweka toka umefungua akaunti labda ya Instagram ama TikTok mpaka leo password yako ni hiyo hiyo, ukiwa unahofia kwamba ukibadilisha utasahau. Tengeneza utaratibu wa kutunza password zako, ama kwa Kiswahili tunaitwa nywira. Sio nywira? Yes.
Ah, yeah.
Sasa kwa sababu unaweza ukawa unasahau, weka. Kwani ukitunza password zako nyumbani kwenye drawer yako ambapo unaweka makabrasha yako, kuna shida gani? Andika password yako iweke kule. Kama ukiwa umesahau, utarudi nyumbani, utaangalia ile password na utaweza kufanya mabadiliko, kubadilisha ama kui update tena. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi uvifanye mara kwa mara.
Mm.
Lakini kuna kitu kinaitwa two factor authentication.
Yeah. Naionaga hiyo.
Hii ni kitu ambacho watu wengi tunakipuuza. Kile kinakusaidia kwamba zile namba ama email ambayo umeiweka kwenye akaunti yako, ikitokea mtu yeyote kaingia kwenye akaunti yako bila ruhusa yako, we utapata notification na hawezi kuingia, kwa sababu akijaribu tu kuingia utapata notification kwamba kuna mtu kajaribu kuingia, na utadeny ama uta-approve ile login. Kwa ina maana haitokuwa rahisi kwake mwenyewe kuingia bila ruhusa yako ukiwa umeseti hizo two step out, two factor ama two step zote ni sawa.
Mm. Mm.
Two step ama two factor authentication ina maana ni mfumo ambao unakusaidia wewe kuiprotect account yako iwe kwenye umiliki wako.
Mm.
Na maana akihitaji mtu yeyote kuingia kwenye hiyo account, Wewe ndiye unatoa ruhusa ya yeye kuingia. Na kufikia hapo, mimi naweza nikasema sina la ziada, kwa sababu ndio mbinu ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuilinda akaunti yako isiibiwe.
Okay.